Yoyo, mambo vipi leo tena katika stori za mastaa wetu. Leo nipo hapa na stori moja imemhusu msanii wa rapping anaitwa Young Lunya. Bwana, huyu jamaa anafanya vizuri sana kwenye muziki wa rap. Kwa sasa yeye mwenyewe anajiita top list na anaweza kusema pia ndio wa kwanza katika rapping ya sasa hivi anayesumbua sumbua sana. Ehe, bwana tumeona alitoa freestyle session namba 6. Nini kimetokea? Takujuza. Unachotakiwa ni kusubscribe, like na kucomment, put on button of notification mradi uendelee kupata taarifa nyingi sana kuhusu channel yetu hapa. Okay, let's go. Sasa tujue nini kimetokea. Yeah, sasa Young Lunya ameingia kwenye headline za stories za town hapa. Juzi kati hapa tumeona mechi ile freestyle session namba 6 na akasema yote atamjibu. Kama kuna mtu anaweza kumjibu basi amjibu, afie fundi anajua nini kama hivyo, tabia yake tunayojua ya kujisifia. Sasa nini kimetokea kwamba Toxic akaamua kufanya decision ya kumjibu, akamlipukia Young Lunya na kumjibu, na moja ya freestyle ambayo amemjibu akaita jina Me. Bwana Toxic mule ameua ile kinoma noma yani, na ikaenda mbali sana mpaka ikamtouch, yani ikamtouch kabisa. Tukaona sasa Young Lunya anaanza naye sasa kujibu kwenye Insta story zake na baadhi ya maneno ambayo kidogo ilionyesha mbali. Sasa alienda mbali zaidi akasema kwamba ukiweka ushindani kwa wasanii wa sasa, tukarudi kwenye zile enzi za zamani za Dar Live, mimi ndo nitakuwa msanii wa kwanza kujaza eneo lile. Alafu kuna wasanii ambao washapita na washafanya vikubwa sana zaidi. Akammention ya Diamond kwamba bado pia hawezi kujaza eneo lile na watu wengine pia. Kitu hicho kimeonyesha kwamba huyu jamaa bwana kama anatafuta time ya kuswitch na kuendelea kuwaingiza watu kwenye mtego wao, mpaka amemshambulia Simba kwenye eneo hilo. Lakini Diamond akakaa kimya kujibu chochote kile, akavunga, si unajua tena kiume. Sina mengi, naendelea kujaza update nyingi zinazohusiana na stori za mtaa wetu hapa, mtaa wa Bongo, Bongo Music, mtaa wa Bongo Movie, mtaa wa Bongo nini, mastaa wetu wote utawapata hapa. Chill on na sign out.